Oh, mimba.
Hii mimba ya msimu, kuna ukweli tulikuwa tunataka tujue.
Oh. Ni kweli daktari, jua tungejua.
Na ukweli wakati yeye nimemsaidia amepata mali yake, sasa ndio hiyo anataka kuenda kutesa mfalme juu yeye na Karo sasa wamekuwa kitu waende kuangamiza mfalme.
Kitu moja. Eh?
Ai. Tambia nini watu? Eh.
Tashi ni aibu gani?
Eh. We.
Eh? Sasa mimi kitu tutafanya, twende pale daktari akusaidie, ile atakusaidia atoe mimba ya kuzimu.
Eh. Hey. Wa, guy. Atanielewa.
Nani?
Bwanangu.
Bwanako mgani?
Si huyo.
Sasa umesikia vile amekuambia mwenyewe. Sasa mimi mwenyewe mtafutane huku muone kama mtaelewana, lakini wewe umesikia vile amekuambia.
Hata mi sikujua mimba ni ya mizimu, sikuwahi jua.
Lakini mbona wewe ukaanza kuanya mara sijui kufanya nini?
Mi si kuhanya, ni vitu zangu nilikuwa naendea. Nilikuwa naendea vitu zangu na ndio maana nilikuwa naitikia hadi ifike harusi. Nipate vitu zangu ningejua venye nitafix.
Vitu zako Tashi ulikuwa ushapewa ama ulikuwa unataka revenge vile umesema?
Eh, nilikuwa nataka hadi revenge. Nimezungushwa sana.
Wewe haya ni magumu.
Eh, daktari nisaidie about hii mimba sasa.
Angie B, unajua mimi nilikuwa natakia kwanza mfanye drama sana. Juu first of all nimeambia kuhusiana na hii mambo ya harusi. Vitu ambazo mlikuwa mnaona huko zilikuwa za ukweli na zi za uongo. Najua kitu moja nilikuwa najiuliza, kama sio mwanaume kuja kumwandikiza ma message na hii harusi ingekuwa imefanyikana na iende through, si huyo angekuwa ameoleka?
Ni ukweli angekuwa ameoleka.
Wakati angeoleka, si wangeenda na mfalme wakae na yeye, na huyu angetokea kutoka nyuma aanze kusema umeoa bibi yangu mwe tunakaa naye, na already wameshafanya nini,
Ni kweli. Ni kweli. Hey, ingelete mambo mengine. Ashafanya harusi.
wame mpaka wako na pete na mtu mwenye amefanya harusi. Hii ndio kitu sijajua. Apata kuna mtu mwingine anakuja kuclaim ati huyu ni bibi yake, hii harusi itafanyiwa aje?
Sina iwezi endelea. Hiyo siku ya harusi mtu aseme
Si harusi, harusi yenyewe mmeshafanya.
Si ningemdivorce.
Mami, sijaiona kama mtu mwenye amefanya harusi kama kuna divorce ya harusi na mmeshavalishwa pete.
Maybe waende kwa lawyer wa sign hizo vitu, ingechukua process ndio wa divorce, but with a reason. Maybe wangeenda kusema hiyo reason yao. Ungeenda kumdivorce ungesema reason gani?
Ningejua chenye nitafanya daktari. Hiyo nilikuwa nimejipangia, ningejua hapo mbeleni.
Mimi nitakusaidia, lakini ikiwa unataka mimi nikusaidie bwana, mrudie na bwanako, hapo usahau,
Hakuna venye unaweza nisaidia aki daktari.
hapo sahau.
Sasa itakuwaje sasa?
Mimi kitu iko na kitu nitaambia watu hapo wasikie, mimi nitakusaidia hii mimba ya msimu. Ange, unajua sisi ni binadamu, kuna mahali inafika mtu unasema hii mambo hata kama umechoka. Unajua huyu msichana akikuja, alikuja mimi nimsaidie.
Ni ukweli, hata yeye ndiye alikupa kazi, nakumbuka vizuri.
Na mimi nimemsaidia, amepata kila kitu yake.
Ni kweli. Tumepata kila kitu yako.
Amenisaidia, nimepata kila kitu daktari.
Sasa angalia tena jinsi ya kumsaidia, yeye ameenda amegeuza katiba yake, amefanya vitu zake mpaka wakati yeye amesaidiwa angeona amepata mali yake aende tena, ameanza kugeuza mambo mpaka angalia sasa vitu zenye zimemfanyikia.
Lakini daktari, naomba tu unisaidie. Hii itakuwa ya mwisho basi.
Mimi kwa kukusaidia nitakusaidia hapa kwa hii misimu hizo zenye vitu ambazo umewekewa hapo, hizo tu ndio nitakusaidia, lakini mambo ngine wewe mwenyewe ndio unatakia, na mimi ilikuwa hapa nikusaidie upate mali yako, singekuwa nikusaidie uanze kufanya mambo za vituko, mambo za furugu furugu.
Ushanisaidia.
Ilikuwa hapa mimi nikusaidie upate mali yako.
Sasa kama imefika hapa, mi mambo umeanza kuleta mambo zingine, hizo ziko. Na sasa kama wewe umejichimbia wewe mwenyewe, itabidi wewe mwenyewe uone hizi shimo yenye ulijichimbia utaifunika aje. Lakini mahali mimi nitakufunikia ni hapa kwa mizimu.
So hii utanisaidia.
Hiyo nayo nitakusaidia.
Kwanza tudeal na hii basi.
Na kitu ingine, mi sitaki tufikizane mahali ya ulinipata nikusaidie. Ndio mi nasaidia watu, lakini uende kufanya mambo zingine ambazo mimi unajua mi niko hapa nikusaidie.
Ni kweli.
Mi ni binadamu, kuna mahali mi nafika nakasirika.
Usikasirike daktari.
Nasema hii hata hizo kama unafanya hizo nao sahau. So kitu iko na mzimu takusaidia hapa hapa sasa hivi, lakini hii mambo umeenda kujitafutia wewe mwenyewe. Umetoka, umesema Canada ama US?
Canada.
Hii umeenda kutafuta mzee mwingine, kumbe ulikuwa na mzee. Hii wewe mwenyewe utajua vile utasolve, na wewe mwenyewe utajua vile utamaliza hii mambo. Lakini mimi mahali nitakusaidia ni hapa ya msimu. Na kuna huyu msichana sijui alikuwa anaitwa Shasha.
Sasha.
Yeye vile wewe unataka kulipiza kisasi kwake na mimi siko. Kama yeye na mamake wakiamua kufanyia kitu mbaya, na mimi mwenyewe nilikuwa nimekusaidia utoke kwa hizo mambo, lakini wewe mwenyewe unataka kujirudisha huko, itakuwa wewe mwenyewe. Sasa angalia kitu wamekufanyia.
Mi silipishi kitu. Daktari ukinisaidia ni hivyo. Ni hivyo, mi sifuatani na huyo msichana tena.
Kwa hivyo akikusaidia ni hivyo, hakuna kitu kingine utataka kutolewa mizimu
Anjibi,
Mi sitaki mambo ingine sasa ya huyo msichana.
na mambo ya mfalme.
Pia hiyo sasa sitaki. Sasa hebu nishughulike na huyu bwanangu.
Kwa hivyo wewe kitu nataka sasa usaidike ni kutoa mizimu, uachane na mambo ya mfalme, mambo ya kina Shasha achane nao kabisa, mambo ya kina Karo.
Naachana nayo kabisa. Hebu niache hizo drama mingi zinaniletea mambo.
mbona naona wewe na Karo ni kama mnataka kushirikana pamoja na muende kufanya kitu mbaya?
Hatushirikani daktari. Hakuna mahali mimi nashirikana na Karo. Hata hatujaiongea na yeye.
Mbona Karo kama mshirikina hii kitu mbaya, mpaka huyu ni mwanamke mwenye ameoleka na bwanako akuje yani mtu mwenye anataka kukuharibia maisha yako akuje mpaka airport akuje kukuchukua.
Si alikuwa ametumwa.
Na sasa hivi nimeona kama mmepanga na yeye kitu ya kuendea kufanya mfalme.
Mimi hata hatujaiongea na yeye.
Ndio maana Angie B, ndio maana najua huyu wakati yeye nimemsaidia amepata mali yake, sasa ndio huyu anataka kuenda kutesa mfalme juu yeye na Karo sasa wamekuwa kitu waende kuangamiza mfalme.
Kitu moja.
Huyu hakuwa ati nia yake ni ya kwenda kutaka kufanya nini hii ya kutaliza mfalme. Alikuwa anataka kumaliza mfalme.
Mi ni vitu ni mali hiyo ingine tu nilikuwa nafikia. Mi hakuna mahali tunashirikiana na huyo madamu nasema.
Najua kitu moja Angie B, huyu akiendelea hivi maisha yake itakuwa mbaya, na mahali anataka kuweka maisha yake ni yeye mwenyewe. Yeye mwenyewe amesaidika, amepata mali yake. Kama walikuwa wanataka kurudiana na mfalme
Angeacha huyu mume mwingine amweleze, si ndio?
lakini sasa yeye ako na mwanaume mwingine hapa na bado anajinyenyemea kwa mfalme. Sasa hapo unaona ni aina gani ako nayo? Na imagine akitoka Canada hivi walikuwa wameenda wamepatana na mtu mwingine, baada anajua ako na nani na mfalme. Na mimi hii ni kitu inasisitiza sana, na haja mimi nikusaidie hii misimu tu. Mambo mengine wewe utajipanga, ama kama uko na daktari mwingine ama unataka kwenda kwa mganga wewe mwenyewe.
Mi siendi mahali kwingine. Daktari wangu ni wewe tu.
Haya, mimi naomba usimame hapa nikusaidie. Mami, najua kuna kitu moja nataka nikuulize, na huwa haswa mimi huuliza watu hivyo.
Isikuwe mimi nimekusaidia hapa, we mwenyewe uende kuharibu kwa mfalme.
Mimi nimemalizana na yeye.
Na we kama unataka kurudiana kwa mfalme, Angie B, najua ni mzuri mimi nimwambie. Kama yeye mwenyewe anaona mfalme anamfaa na wanafaa warudiane na yeye. It's good wajana hiki nyangalika leo ameniletea hapa. Mimi sikuwa najua. Kama unataka kurudi kwa hii kinyangalika kyako, we enda ambia mfalme mimi sikutaki.
Sasa wewe Tashi, maamuzi yako, unataka mfalme ama unataka Ray?
Sasa nataka Ray.
So unataka Ray. Na hakuna siku nyingine utaenda kuhusi mahusiano yako ama unaenda kuhusiza mfalme?
Hapana, imeisha hivyo. Hiyo ilishaisha siku ya harusi.
Mbona mimi naona, mbona mababu wananiambia kuna kitu unataka kukifanya?
Hakuna kitu nafanya daktari. Ni kitu kama gani?
Unajua Angie, mimi sipendelei kuona mambo yakiharibika. Lakini ukiona nimependelea mambo yaharibike, kuna kitu nafuatilia. Na kuna kitu nataka ifanyike ndio watu wasikuje kuniona mimi mbaya.
Ni kweli.
Na kuona mimi niliacha paka hii harusi ikafanyikana na hizi mambo zote
ndio kweli utokee.
Ndio akuje kuwekewa paka hii inaitwa aje?
Ring hakumwekea, alienda
Sio ring.
Oh, mimba.
Hii mimba ya msimu. Kuna ukweli tulikuwa tunataka tujue.
Ni kweli daktari, jua tungejua.
Na ukweli wenyewe sasa hivi nyinyi mmeuona.
Yeah.
Ni kama alikuwa na mwanaume mwingine.
Ni kweli. Na tulikuwa tunajua.
Lakini hapa alikuwa anataka kusalalita ama kutesa Mfalme.
mfalme. Ni kweli.
Mami, mimi nitakusaidia. Na sasa hivi najua mimi nikusaidia. Kuna kitu moja nataka nikuulize. Unajua maana ya hii kitu yenye umevaa hapa? Mbona unaificha? Na anajua maana yake. Wewe ficha, unaona vile ameiweka? Angie B, wacha nikuulize hii kitu ukiangalia mzuri inakaa kama kitu yenye inamelemeta aje? Angalia vile imewekwa hapa chini. Hebu angalia.
Ni kweli. Nimeona.
Na mimi hata kama wewe umeenda mahali umeenda, tuambie.
Hakuna mahali nimeenda daktari.
Najua kidogo tu niangalie. Inaweza kuwa huyu madamu hata hii mimba ya msimu kumbe yeye anajua vile iliingia. Angalia hii. Mami, hizi umeweka za nini hapa?
Si ni urembo tu, nilikuwa tu nimeweka tu.
Angie, acha niangalie nijue kweli kama ni kitu mimi nataka kujiingiza kwa shida yenyewe. Yeah, lazima niangalie na nijue ni ukweli. Nikipata ni ukweli, mimi nitakutoa hiyo msimu. Nikipata na hii ni urembo umeweka, ni sawa. Hebu nyosha hii mkono yako hivi. Hivyo. Angie, acha nimtoe hiyo mimba.
Kwa hivyo umsaidie kutoa mimba.
Hiyo nayo nitamsaidia.
Msaidie daktari.
Na mababu wameniambia ako sawa. Na acha nimsaidie. So mrembo, utanyoosha mikono zako mbili. Kuna vitu nataka nimfanyie. Ndio kiza hizo vitu zitoke. My Lord. Angie. Hiyo mimba yake hiyo msimu ya mimba ya msimu imeshatoka.
Umeshamtoa mimba ya msimu?
Sasa hivi yako sawa.
So nini ataona ndio ama hivyo tu imeshatoka?
Imeshatoka. Mimba ya msimu imeshatoka.
Lakini nasikia uchungu. Nasikia uchungu sana.
So kitu iko
Ni chungu hata siwezi amka.
Atapulid akiwa amelala ama mabavu vile wanaweza fanya kazi yake, anaweza bleed hata hapa, lakini mimba ya msimu imeshatoka.
Kwa hivyo hana tena mimba hata tukipima.
Hata sasa hii mkienda kwa hosi mpime.
Kwa hiyo tuende hosi tukapime.
Hata kama mkienda mnunue, si mnajua nyinyi wenyewe vile mnapima. Mkienda chemist huko mnunue zile vitu za kupima, hakuna mimba mnaweza pata.
Lakini ni chungu daktari. Uchungu itaisha?
Uchungu itaisha ukisha bleed. Sasa Haya.
Ni sawa.
Sina lingine Angie. Na mimi kama kuna mahali alikuwa amenikosea, nishamsamea. Lakini yeye mwenyewe asirudie tena hiyo makosa.
Siwezi rudia. Siwezi rudia daktari. Na asante sana kwa kunisaidia.
Kama mko na jambo lingine la kuniambia kabla sijaenda, nyinyi ni mko hapa.
So daktari, unaweza keti kidogo tu. Umesema mambo ya Tashi sasa umemtoa mimba ako sawa. Yaani hiyo mimba ya misimu umemsaidia ikatoka.
Mimba ya msimu nimesasaidia yeye imetoka. Na nimemwambia lazima bleed. Akisha bleed atakuwa sawa na kila kitu itakuwa sawa kwake.
Sawa, asante sana daktari kwa kazi njema umefanya. Mungu akubariki zaidi na hiyo kibali yako pia iweze kusaidia watu wengine wenye wako huko nje. Wenye wako huko nje unaweza waambia je, maybe pia wanaweza taka kusaidika.
Kuna mtu mwenye anatuwatch, mwenye anatuangalia na yeye ako na shida. Hatuwezi sema kama ako na shida the same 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 kama ya huyu. Ako na mambo zake. Umeona kama zenye zimekusumbua, licha ya Angie B hapa akupatie namba yangu na mimi nitakusaidia. Na usione kama sisi tunakudanganya, mimi nitakusaidia wewe mwenyewe, wewe mwenyewe utajionea na nitakusaidia ya ukweli.
So guys, umesikia na ninazidi kuambia kama mna watch video zangu mahali popote pale, am subscribe, kindly subscribe juu nimerealize na nikaenda nikaona watu wengi wana watch kwa channel yangu waja subscribe. Guys, subscribe ili tufike 100K subscribers na kwa Angie B Official to 8 to 50K subscribers. I know guys, we are capable of doing that because nafanya hii kazi yote niwaletee nyinyi na nionyeshe kuwa kama yani umekosa hopes in life unaweza pata, kuna uwezekano, na mkuwe loyal kwa wenzenyu, msipate maugonjwa, msijiingize kwa mambo mengine mengi ambayo yafai. So guys, for now bye bye. Wacha niulize daktari story ya Karo nisikie ataniambia aje. Nawapenda zaidi.